Mpenzi mtazamaji, hatukuishia hapo. Tumezungumza na wabunifu ambao wapo kwenye maonyesho haya ya Sabasaba. Wabunifu hawa ni vijana ambao wanaonyesha jinsi gani wanavyotumia teknolojia inayowezesha urushaji wa satellite. Tafadhali tuwatazame.
Sisi katika Chuo Kikuu cha Dodoma kwanza tuna ndaki ambayo inatoa programs kuanzia diploma mpaka degree za mambo ya teknolojia ya mawasiliano na habari. Kwa hiyo tunawapika wataalam ambao wamebobea katika uhandisi wa TEHAMA, lakini pia katika ulinzi wa mifumo. Tunafahamu changamoto kubwa sasa hivi ipo kwenye ulinzi wa mifumo. Sasa sisi tuna vijana ambao wapo tayari kukabiliana na hizo changamoto katika ulinzi wa mifumo mbalimbali, lakini kama nilivyosema katika uhandisi. Kwa hiyo kwa kweli Chuo Kikuu cha Dodoma tunajiandaa vizuri sana katika kuiwezesha nchi kuweza kuembrace digital technology. Unaweza ukaona vijana wetu tayari wameshaanza kuona gharama kubwa katika kurusha satellite ipo, ni namna gani unaweza ukaifikisha kule juu. Sasa sisi vijana wetu katika moja kati ya ndaki zetu wapo katika utafiti ambao tayari hatua za awali inaonyesha kwamba tuna uwezo wa kuirusha juu. Nadhani tutapita hiyo sehemu, mtaweza kuona vizuri sana namna gani ambavyo vijana wetu tunawapika. Wapo katika hatua ya utafiti ambao matokeo ya awali yanaonyesha kwamba hiki kitu kinawezekana. Tukifanya uwekezaji vizuri tunaweza tukafikia yale malengo tunayotaka.
Nimeleta teknolojia ya ubunifu ambao wamefanya wanafunzi wetu ambao wanaendelea kuifanya, na walikuwa na wazo la kwamba kwa nini nchi yetu hatuwezi kurusha satellite tukawa na satellite yetu wenyewe. Walikuwa na ndoto kwamba ili tuweze kuongeza kasi ya uwekezaji na biashara ni lazima tuwe na taarifa sahihi za wakati na ambazo kwa kutumia vyombo vyetu tunavyovimiliki sisi wenyewe kuliko kutumia vyombo ambavyo vinamilikiwa na nchi nyingine. Kwa hiyo wakaja na wazo la kutengeneza rocket kwa ajili ya kurusha satellite kwenda anga ya mbali. Kwa hiyo baada ya kufanya utafiti mwingi kwenye mitandao na kadhalika, waligundua kwamba satellite na rocket ni vitu ambavyo ni vya gharama, ndio sababu nchi nyingi za Afrika hazijaweza kumiliki. Lakini wakawa na swali moja, je, hatuwezi kuwa kutengeneza roketi yetu kwa kutumia vitu ambavyo viko kwenye mazingira haya ya kawaida na ikawa ni rahisi na kufanya nchi yetu na yenyewe ikaweza kurusha satellite kwenda nchi za mbali. Wazo lao lilichagizwa zaidi na baada ya kuona Mtanzania mmoja ambaye alitengeneza satellite, lakini akawa anasema hajui namna gani ataifikisha kwenye anga za mbali. Kwa hiyo akasema sisi tutaanzia kwenye rocket ili tuweze kuungana naye kufikisha satellite yake kwenye anga za mbali. Kwa hiyo jambo la kwanza walikuwa wamelifanya ni kutafuta nishati ambayo inaweza ikatumika kwenye kurusha hiyo rocket. Lakini nishati yenyewe sio ya kununua, ambayo ni ghali sana, ambayo ndio inayochangiza hasa kuongeza gharama za hii mfumo wa kurushia satellite angani. Kwa hiyo walitumia vitu ambavyo vinapatikanika kwenye mazingira yetu ya kawaida, wakavichanganya changanya katika mchanganyiko fulani na kujaribu kupata ile nishati ambayo inaweza ikafanya kazi. Kwa hiyo baada ya majaribio mengi walipata nishati fulani ambayo ukiiwasha ilikuwa inawaka katika mlipuko ulioonyesha kwamba kuna dalili nzuri ya kupata nishati ya kurushia rocket kwenda angani. Kwa baada ya kutengeneza mchanganyiko huo, walitengeneza injini ya kwanza ya rocket na wakajaribu kuiwasha. Of course ilikuwa ni changamoto kubwa, kwani ililipuka ikapasuka pasuka vipande vipande, lakini haikuwakatisha tamaa. Wakaona hii bado ni chagizo la kuweza kuondoa pale wanakotaka kufika. Kwa hiyo waligundua kwamba walikuwa na nishati yenye nguvu kubwa, lakini injini waliotengeneza ilikuwa ni dhaifu. Wakarudi chini wakatengeneza injini nyingine ambayo ilikuwa ni bora zaidi na wakajaribu kuiwasha. Baada ya jaribio hilo pia lilileta mafanikio, haikupasuka lakini haikuruka kwenda angani, na wakarudi tena mezani kwa ajili ya kutengeneza mpangilio mzuri wa ile engine, kuwekea mazingira ya kama mabawa ya kuweza kuruka ili isianguke, na wakajaribu jaribio lingine na lingine na lingine, na hatimaye walifikia jaribio ambalo iliweza kuruka wala karibia kilomita 1 kwenda juu. Kwa hakika wao wanachohitaji sasa hivi ni kuweza kupata mifumo ambayo inaweza ikaisaidia hii roketi yao kuruka. Wakati ukiruka, kupata mifumo inayoleta taarifa imeruka hatua gani, waweze kufanyia kuicontrol kuna vile wanavyofikiria. Kwa hiyo tunahisi hapo TCRA ni muhimu pia kwetu, na pengine kwenye hayo mambo ya kimawasiliano ya kwenda kwenye rocket, kwenye satellite, bila TCRA pia hatuwezi kufika.